Tunaenda kujifunza katika kitabu ya Methali 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ni kitabu ambayo cha pili cha Methali cha pili ambayo ni Methali ya Sulemani. Jinsi vile alipofurahia kukaa katika Kristo na kukaa katika njia zake, mienendo iliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jinsi Sulemani alipokuwa anatoa ujumbe kupitia Methali, ndio wale walio na hekima na maarifa wapate kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana usipima roho za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki kitabu cha Methali ya Sulemani, maandiko yatuambia kwamba maandalio ya moyo ni wa mwanadamu, bali jawabu hutoka kwa Bwana. Unaweza kuwasa na kuwazua kesho itakuwa ache, kwa sababu ni Monday, watoto wanafaa warudi mashuleni na kuna msukosuko wa mgomo. Yawe unasema itakuache ikifika wakati huu, na hii muhula tunaenda ni watatu, ni mfupi, unaenda ili watoto tuandalia wa form 4 na kabisa waende kufanya mtihani. Unaweza kuwasa na kuwasua utafanya nini, lakini jua ya kwamba Bwana ako na nguvu na mamlaka. Ukimuita yeye ataitika, ataleta jawabu iliyo sawa. Kwa hivyo kwa yale yote mwanadamu amepanga inaweza kuwa isifaulu kulingana vile wameandaa, lakini chaguo la Bwana le chaguo hutokana kwa Bwana. Kwa hivyo kila jambo unayowasa na kuwasua una uwezo na mamlaka. Umeona ya kwamba kutafika siku ya koto watoto wanafaa wengine warudi shule, lakini kwa ajili ya msukosuko ya walimu kati ya serikali na walimu inaweza kufanya watoto usiende. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mawazo yako ni mawazo gani wewe kama Mkristo? Jambo la maana ni kuweka hiyo jambo kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ukiweka ataleta jawabu la mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Bwana mambo mawili matatu ndio apate kuelewa ni nini yataenda kuendelea. Ndio Bwana ashuke kati ya serikali na walimu wapate kufunguliwa kufanya nini? Kurudi katika masomo ili watoto wetu wapate elimu iliyo njema. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio liona ya kwamba Sulemani akasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu ya ulimi hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Yote tunaokutana nao kama sisi wa Kristo usiku na mchana ni mazito, lakini wewe unaomwamini na kufuata nyayo za Yesu Kristo hayatakuwa mazito kwako, kwa sababu kila jambo anasema tulimpeane kwake, ndio yeye ukucha wakati ufaro. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tuombe Bwana atawale, aonekana katika huu muhula wa tatu. Hiyo ni mfano. Ndio Bwana, ndio watoto wetu wapate masomo, hata serikali iruhusu yaani ile uzito walimu walio nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuangalie pande zote. Kama ni ulemavu wa kifedha, Mungu afungue njia mahali pasipo na njia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hatuwezi kung'ang'ana mahali mwamba iko na itoi maji. Lazima tumwendee Bwana arekeze ile mwamba, maji itoke kwa upesi. Kwa hivyo tuombee mioyo ya mwanadamu apate kuelewa mahali mwamba iko. Kama mwamba iko kwa sababu ya vikwazo, Bwana akaondoe, ndio tupokee baraka. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo tukiangalia hapa duniani na juu mbinguni, msaada wetu hutoka kwa Bwana. Kwa hivyo kila jambo tunaowasa na kuwazua, tunaopanga kesi itakuache, wacha pana achitirise mbele yetu na akapenye njia mahali pasipo na njia. Onekana akiwa Mungu asiyechelewa wala kuharakiza, ucha wakati ufaro. Kwa hivyo Wakristo wema ni kushikana mikono na kuombea kila jambo mnaona ni ngumu, mbele yenu, lakini mbele ya macho ya Bwana ni marahisi kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusiweke vikwazo mingi tukihangaika tukisema kuache. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bwana yeye ndio mwanzo na mwisho. Nakumbuka wakati corona iliyokuja ilikaa, si ndio? Tulihangaika sana itakuache. Tulipata hiyo mwaka, kwa mwaka mmoja watoto wanaenda madarasa ngapi? Mawili. Lakini ukiona hiyo mwaka watoto waliofanya form 4 na 8 waliperform very well, si ndio? Kwa hivyo kina kitu inaweza kuja kiwazo we Mkristo ikutingise. Baadaye ya kumwambia Bwana, angalia kila upande uone ni nini inayostahili machoni. Wale wasilemewe na hao wasifinyike, wote wapate riziki yao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo sisi wa Kristo ni kuomba, sio kupinga. Sisi ni kuambia Bwana atende mapenzi yake, kwa sababu yeye ndiye ako na uwezo na mamlaka. Yeye ndiye alijua kwamba ikifika 26 itakuwa nini. Kwa hivyo sisi wanadamu tunaweza kupanga, lakini Bwana akuje na njia nyingine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila chombo tuikabili machoni mwa Bwana, yeye ndiye ako na uwezo na mamlaka wa kutenda yaliyo makubwa. Anaweza kupanya njia mahali pasipo na njia. Nimesikia ushuhuda ndugu ametoa hapa, vile amekaa 2015 au kuwa anajenga mpaka kuwa nyumbani wakaona atachenga, lakini Bwana alichitiriza kwa siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yale unaona ni masita yatatokea kesho, Bwana siku ya leo ukiomba na imani atafungua kila njia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Atafungua njia wale waitikie kilio chao, na wale Bwana afungue njia wapate kile wanahitaji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandalio ya mwanadamu, kwa hivyo maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini chaguo kwa Bwana uleta wakati mimi na wewe tunaikabili kwa Bwana. Kwa hivyo hatutakuwa tuseme ya kwamba wacha tufanye nini tuongojee. Tutakaa tukijua kwamba Bwana hakuna jambo lisiloweza mbele yako. Hata Farao wakati alikataa kuachilia wana wa Israeli, Bwana alitenda kitendo wakaitika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwako na mimi yule ameokoka hakuna jambo lililo zito. Tumuite Bwana na yeye atende. Haleluya. Kwa hivyo kila jambo ukucha wakati wako na ukucha wakati ufaalo, na yeye mwana wa Mungu harakisi wala kuchelewa. Ukucha wakati wake, na wakati wake ni mzuri kwa watu wote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mstari wa pili. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana usipima roho za watu. Njia zote za mtu ni safi machoni mwako. Unaweza kuona ya kwamba ile njia unaenda inampendeza Bwana, lakini maandiko yatuambia kwamba bali Bwana usipima roho za watu. Unaweza kuandaa na njia zako ni nzuri, kile unaofanya ni kizuri, lakini Bwana upima moyo wako. Hii jambo umepeana, hii simu umepeana, umepeana na nia gani? Hii kitabu umepeana, umepeana na nia gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukiona tukienda katika kiroho, sio vitu yoyote inatolewa ya baraka. Kuna ingine inatolewa kwa ajili ya kuangamiza ama kuangamiza familia yako. Uongo ama ni kweli? Kwa hivyo sio kila kitu unaopokea kinao kia baraka. Ndio mara mingi tunasema hata sawati ikiwa gani, wale watoto wanaingia university, wale wanaenda kujoin, yoyote unaweza kupea, leta katika madhabahuni. Kwa sababu sio wote inakuwa ya baraka kwa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo njia za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Yeye hufurahia nitatenda hivi, na vile nilikuwa nimekaa muda mwingi nikimtafuta, nikitumia mbinu nitafanya nini? Nitamshinda. Lakini maandiko yatuambia kwamba mbali Bwana usipima roho za watu. Ukishapeana kama ni andika chifu Bwana, uona jinsi gani umepeana kwa huyo. Umepeana kwa ajili utapeana tena, ama umepeana kwa ajili ya wakati. Mnanielewa? Lakini unapana kwa ajili ya ufereresi ama kumwangamiza mwenzako, ama umepana kwa katika ndoa ya rohoni mwako ili apate kubarikiwa. Kwa hivyo katika kiroho tunaona ya kwamba Sio zawadi yote iliyo ya baraka kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Njia zote za mtu ni safi machoni mwake, lakini bali Bwana upima mioyo ya mwanadamu. Ni jinsi gani wewe umepeana? Ndio umepeana, umesapoti huyu 5,000, umemechafoti na njia gani? Unaona, Bwana uchunguza moyo wako jinsi vile unatoa. Kwa hivyo sisi Wakristo ukipeana, toa katika roho, usitoe katika kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Utoe na Bwana achachi. Usitoe kwa chini yule anakutolea, lakini toa katika roho. Mnanielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kutolea tajiri pesa mingi, isihesabiwe kuwa mwenye haki. Naweza kutolea yule analala njaa, pokee baraka dufu. Unielewe? Kwa hivyo sio matoleo yote yaliyo sawa machoni pa Bwana. Ukitoa ukiwa na nia, natoa kwa ajili atakuja kunitolea, ole wako. Toa ya kwamba hutatoa tena. Usifikirie ya kwamba ulisaidia Esther. Usifikirie ya kwamba ulisaidia Mary. Usione ya kwamba ulisaidia John ati kwa ajili raundi nyingine atakusaidia. Toa ya kwamba umesaidia. Toa ya kwamba umesahau. Umesema Bwana nimetoa kwa sababu nani alisema. Maandiko atuambia ukuwe good giver, sio kufuatilia. Ati nilikutolea na wewe unitolee. Be a good giver. Na wale wanatoa youths, nani atakuja kuwatolea kesi? Wametoa zawadi kama congratulations, tuwapigie makofi. Nimeona kuna wale wametoa wamenitumia, na ni wale bado wako na tumaini. Sio Bwana awakumbuke, natuma malaika awakumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitoa usifikirie ya kwamba kesho utatolewa. Toa ya kwamba utatoa tena. Toa katika njia za imani na upendo. Usione utatolewa huyo kwa sababu ana kitu kesho ya kukutolea. Bwana Yesu apewe sifa. Utamtolea, na kama ana kitu ya kutolea, Mungu atatuma mtu kutoka Southern Africa akutolee. Haleluya. Kwa hivyo usipeane kwa ajili utapewa kesho. Kwa hivyo katika hali ya mwanadamu, njia zake ni njia yake ni sawa machoni mwake. Lakini yeye Bwana ufanye nini? Utasama rohoni mwako jinsi vile unatoa. Usitoa kwa ajili ya kufurahisha wengine kwa kutoa, unatoa na unasahau. Mnafurahia kwa wale wanaotoa wanasahau au hesabu, tiwapigie makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitoa wacha kuhesabu. Useme leo nilitolea nani akuwe grade 5, standard 5 mpaka amemaliza form 4 na anamtolea. Ni yeye peke yake anatoa. Toa ya kwamba utatoa. Ukihesabu hivi hakuna baraka. Usema leo nilitolea Tony akiwa 6 nikamtolea, akiwa 8 nikamtolea, akiwa si kuna wale wana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hiyo ukitaka kupeana, wacha kuhesabu. Wacha kusema nitapeana kwa sababu yule atanisupport. Hata yule anakunywa maji analala msupport. Kwa sababu Bwana atagusa hata yule ako Tanzania aleta dola kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuone na tufunguliwe macho. Tuone yale Roho anataka. Anasema yeye wewe ukisatoa upima wapi? Roho yako. Jinsi unaotoa. Na ukisatoa, ukitolea yule mlio nayo jirani ameremewa kama viatu, ukimletea Bwana utasama moyo wake. Iwe hiyo viatu ni ya baraka, isiyo viatu ya kumkwasa katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Dada mmoja alinitolea ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Aliniambia kijana mmoja alikuwa kwenda askari jeshi. Wakati alipoenda kule jeshi, alipofika na karudi, ango yake akamwambia kwamba hii viatu naona yenu iko very smart. Na mimi ningeomba mtoto wangu ukicho uniletee pea moja. Yeye akaona ya kwamba hakukuwa na chambo lolote mbaya. Akasema ango, na vile ananiitiza. Bwana Yesu, nataka mnishike vyema.
Na vile ananitisha, wacha niende nimlete. Akaleta akasema ngo basi vaa, akafurahia. Kumbe yeye lengo yake aliyo nayo si lengo ya kuvaa. Bwana Yesu apewe sifa. Akachukua ile viatu akavaa within 1 week. Akamrudishia akamwambia, my son, hii imekuwa ndogo, wenda na ubadilishe. Mnanielewa? Lakini wakati alienda akasema ilikuwa ndogo, wacha nivae. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa yule alienda akavaa, akaanza kuumwa miguu yote, akurudi hiyo kazi. Baada ya wiki 2 kijana akurudi ile kazi ya askari, akavaa. Shetani ashindwe. Kwa hivyo kukupeana, usifurahie kila zawadi. Zawadi nyingine inaweza kukumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Dada mmoja akaitwa akapata green card kwenda USA. Baada ya kupata aliletewa zawadi mbalimbali. Unanielewa? Lakini wakati alipoletewa zawadi mbalimbali, ila akasema is the best shoes limenunuliwa. Akavaa, akacha airport. Kufika airport anapata mguu mmoja una kiatu. Kikulacho kiko wapi? Unafikiri kiko Tanzania? Kiko miongoni mwako. Be careful. Ndio sisi wa Kristo tunaambiwa uombe sana. Ukae na hekima na maarifa. Awe mchawi, awe mganga, kaa na hekima na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Delila aliambia enda upeleze saa nani? Samsoni, ujue nguvu zake zinatoka wapi. Na imagine ni mke wake, wewe ni nani? Kama aliambiwa aenda apeleze mume wake, ajue ile nguvu zake ziko wapi. Unafikiri hiyo roho ya Delila Elisa iko kwa wanawake? Shetani ashindwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ya Kaini iko, na ya Kaini ndio mbaya siku hizi. Utaki kuona ndugu yako akiendelea, unaona akuwe mbele na wewe ukuwe nyuma. Nani alikuambia hivi? Nani alitolewa msituni? Daudi alitolewa msituni na alionekana amestahili machoni pa Bwana. Kwa hivyo neema yako sio ya Daudi, ni tofauti. Ukubali vile ulivyo, uwe unajisikia vile ulivyo, kwa sababu yale yote yanatakikana kwa ajili ya neema ya Bwana. Dada akafika airport akapata hakuna viatu, na hapa akahangaika, ikabidi arudi nyumbani. Kurudi nyumbani, kufika kwa nyumba, anti yake akaingia akamwambia, msichana hukuenda, kiatu uliacha wapi? Shetani hapitii kwa hewa, anatembea kwa wanadamu, na anatembea na anamaliza wale watu wasiomwamini Bwana, na wale wote wanaopapaisa Yesu Kristo watapata majuto. Kwa sababu leo uko kanisani, kesho uko kwa mganga. Leo uko kanisani, kesho ukienda uko katika vikundi ya masengenyo. Una line up ya kuomba. Kwa hivyo utatakiwa na shetani haraka na kuwini, kwa sababu una mwelekeo katika safari ya wokovu, una msimamo, ushajipanga kumwabudu Bwana. Mwanadamu aliyeokoka lazima ujipange, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu na mwaminifu, hataki changanya. Yeye ukucha wakati unayostahili. Yeye hapangiwi kwa sababu hawezi kupangika. Bwana Yesu apewe sifa. Aliulizwa kiatu yako iko wapi? Uliacha wapi kiatu? Unaona ndege tayari imeshaenda, viti ikafaragana, mwisho ako Kenya, yuko kule USA. Kaini waliisha? Hawakuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yale yote mwanadamu anaopanga ni mazuri katika macho yake, lakini mwisho maandiko yatuambia bali Bwana upima roho za watu. Ukishapeana unapima, unapeana na Bwana anakubariki zaidi kulingana vile unapeana. Unasema oi, wacha nisaidie kijana aendelee katika masomo, wacha nisaidie yule aendelee, na unasahau, unazidi kumwombea. Mahali anaenda akunywe maji safi, mahali anaenda ainuke mara 7. Lakini wewe unaenda mahali huko unaharibu, unaletea yule kijana, unaletea yule, unamwambia sasa ni zawadi. Zawadi yake inaelekea wapi? Hiyo tunasema zawadi hata ikiwa andika tuione wapi? Kwa madhabahu, sio kwa njia.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua ya hakuna mtu anaweza kupananisha na Mungu wako. Yeye ni mkamilifu, yeye ni mtakatifu kucha wakati ufaru. Mimi napenda kujivunia Yesu Kristo kwa ajili aliniokoa. Kwa sababu mahali alinitoa hakuna mwanadamu angeweza kutoa. Mahali nilipokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna vitu na kuna vituko. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikutana na dada mmoja 2 months imeisha. Akanisalimia akaniambia, wewe dada, wewe ni kama ulichukua akili yote ya hiyo sehemu. Namwambia nilichukua akili aje? Uone kama ulichukua akili ya ile village ya kwenu. Kamuuliza una manini sache? Akaniambia nitakuja kukuambia baadaye. Na akaenda. Alinipatia raina hapo ya kuomba nijue ya kwamba nimepangiwa kivipi. Unajua mtu anakuja hivi kuambia na anaenda anakuambia kuhusu maki. Wewe unacheka unafurahia unalala, utajua shetani amepangia nini. Wewe unaenda unapiga Bwana unamwambia ni asante. Nashukuru kwa sababu naambiwa mimi nimechukua akili. Lakini jinsi ya kuchukua akili mimi sijaelewa. Amekuja katika za metali. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hii sijavanunua vile aliniambia. Naambia Bwana unipatie ujasiri na ufunuo ipate kuelewa kile alikuwa anasema. Na wakati nao kutana naye eleze vyema. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia hata adui yako ukimfurahisha yeye sana, atatuma hata adui yako mkule pamoja na yeye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ati atatuma adui yako, yule aliyekuchochea, yule aliyekufitinia kazini, yule anasema utakufa lini, utakula meza pamoja naye. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo katika hali ya kupeana, hali ya kutenda kitu fulani, iwe kanisani, iwe mkutanoni, iwe mahali fulani, peana na roho safi. Peana ya kwamba utapeana. Usiangalie yule nitapea mzee kwa sababu kesho. Na hakuna haja ya kupea yule kwa sababu kesho hatanipea. Hakuna baraka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mtu wa kuguswa kwa kutenda yaliyo mema. Na Roho wa Bwana na yeye mwenyewe anayeongozwa na Roho. Ama katika njia zake ipeani yule anayekuja kumlipa. Yeye mwenye anakuja kulipa. Sisi tunaambiwa sisi wasafiri walio na imani, walio na upendo, tunapeana, tunakopesa nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ukipeana umekopesa yeye. Ukitendea jirani yako mema unakopesa nani? Ukifanya hivi na hivi unakopesa nani? Kwa hivyo mtu asikudiscourage kufanya kile ulikuwa unataka. Ukitaka kunipimia suti nipimie. Ni Mungu anakuja kukulipa. Atakukumbuka wakati unaokutana na maovu na magonjwa, atakumbuka ulinipimia nini su? Oh, iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kuwa ya kwamba unapeana, ya kwamba utapeana. Usiwe na uchaguzi ukipeana. Ikiwa Bwana amekugusa peana. Usisuiliwe na mama na bwana. Wewe amua kama utaamua tena. Ndio pokee baraka za Bwana. Ndio Bwana wakati anaokuinua akuinue hata ukiwa katika vita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tatu yatuambia mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatakuwa kweli. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku yake ya upaya. Umkabidhi Bwana kazi zako zote. Bwana Yesu apewe sifa. Na mawazo yako yatakuwa kweli. Kabidhi Bwana kwa kazi yako zote. Kila jambo hata ukifanya kile kidogo, ambia Bwana. Nena na Bwana. Piga makoti, umwambie Bwana ni asante. Nimekaa muda mrefu bila kazi, lakini kule nimeitiwa hata mchengo, nashukuru. Najua wengi hawapendi kushukuru wakiwa na kitu kidogo. Wanapenda wakiwa kwa maofisi ndio wanashukuru. Kile uliopata kidogo, hata nikikuitia nguo nifulie nikupatie 800 unashukuru. Mimi nakumbuka mama mmoja ananifanyia usafi kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mama Nayo nifanyia kazi kutoka kwa nyumba, nikimpatia pesa anachukua na mikono mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie makofi Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo akichukua na mikono mbili, hapo kwake amekalisa watoto wengi, wote ni 12. Na anafanya vibarua. Ukimuuliza mbona ulikalisa hawa dada yako, ananiambia huyu dada yangu walikosana na mume, hana kitu, akaenda mahali fulani, anafanya vibarua na aso anasaidia wazazi, baba alikufa, anakupatia story yao. Yaani haoni uzito. Oh, unaona uzito ukikaa na mtu. Kama wanaume mnafungiana nyumba. Nasema mimi siwezi nikakalisa mwanaume mwingine. Uongo kama ni kweli? Bwana Yesu apewe. 12 wewe ni kuwapea utawalea. Na ni mtu ana hasara. Anaweza kupata kibarua. Ndio kwa sababu mimi wakati naomba sana nikimuita na Bwana usiache aenda akiteta. Nataka simpatie ya kwamba amenifuria, nampatia ya kwamba namsaidia. Haleluya. Na siku hiyo siwezi nikakosa. Namwambia hii simuhesabii, nampatia ya kwamba nimemsaidia, si amekuja kunisaidia kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Akitoka ananiambia sasa, Mama Dori, nitakuja lini? Ananiita Bishop. Bishop, nitakuja lini? Kamwambia nikipata hata kakasi kadogo dogo nakukuitia. Bwana Yesu apewe sifa. Akichukua pesa hata ukimbili, anachukua na mikono mbili. Na yeye akija kufanya kazi, ukimwambia unataka pesa ngapi, anakuambia ile unanipea, ile imekufurahisha unipee. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Hata unashindwa kumpea kiwango ya ile kazi amekufanyia. Unaona tu umpee. Ndiye akienda akiongozea itese. Na hao watoto wanakula na wanasoma wakiwa hapo kwake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo mimi nasema kila wakati, na kuna kijana mmoja wake amenifurahisha sana. Akienda kanisani alikuwa anapitia kwa kazi yangu, anachukua maji dozen. Anafanya vibarua iko wakati anafanya nini? Wamefunga. Sasa anachukua, anamuuliza maji unapeleka wapi? Ananiambia anapelekea mtumishi wa Bwana. Pigie Kristo makofi. Ni kijana ako form 3. Nampelekea ndio baba hata mimi anibariki. Mtoto ako ngapi? Anafanya vibarua, anasema anapelekea mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Jinsi vile utalea mtoto ndiye ataku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo unayofanya kabiri kwa mikono ya Bwana. Ukimwekelea kwa Bwana, yeye hufanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumaanisha yeye ukucha wakati vile anaobariki, sio vile wewe unatarajia. Unaweza kupeana uone ni 100 umepeana kidogo, lakini ilete maelfu katika nyumba yako. Ilete baraka. Uone Bwana amekuinua. Uone Bwana ametenda makubwa. Usiseme kama mimi nikilipia watoto tuko wawili, naona ya kwamba mzee ako mmoja, sisi tunatoa ngiri moja kwa ajili ya watoto. Hata ngiri moja hiyo tosi kitabu. Wacha niwaibie siri. Ni kidogo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kidogo tu. Ukisema ngiri moja unaweza kuleta ya kwamba revision booklet kama mbili naongezee. Kwa hivyo hiyo itatosa. Itatosa ya secondary. Kwa hiyo sione ya kwamba nikiangalia Pamela ako peke yake anatoa 500 na sisi tuko wengi tunatoa 200. Kuna hiyo majadiliano. Iko ama hakuna? Unaona ni hasara. Unasema leo utafaa na mimi kesho nitafanya. Ni wewe unatafuta baraka, si mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kila jambo Bwana ufanye kila kitu kwa kusudi lake. Na yeye ukimkabidhi kazi yake mikononi mwako, kazi yako mkononi mwako, yeye uweka mawazo yake yatakuwa kweli. Kwa hivyo tuongoze jinsi vile Bwana anataka, sio vile wewe unahitaji. Usitumie mawazo yako kufanya jambo fulani. Mwambie Bwana, mimi nataka kwenda kujenga, lakini mapu ya kujenga vile naenda kujenga uniongoze.
Uniongoze vile naenda kukaa. Ni ndoa mpya, uniongoze vile tunaenda kukaa na mama. Hiyo kuna watu hawajui kukaa na wanawake. Wanaume sijawatusi. Ni uongo ama ni kweli? Wanasema baba amesema, mama amesema, huko umeamua. Usema mama amesema, baba amesema, huko umeamua. Ukiwa hapa you are the king, not your father, not your mother. Hiyo kiatu ukiingiza watu ine itakuwa succeed. Iwezi ikawa succeed. Kwa hiyo mnielewe wanaume. Jawabu ni lako wewe mwenyewe. Umeamua, kama hujaamua stop it. Usipeleke msichana wa mwenyewe aende kumsumbua. Anza kumpatia ati lazima ufuate masharti ya mamake. Jua ya kwamba hata yeye amezaliwa na mama. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akizaliwa na mama, inataka kichwa yako na kichwa yake ishe. Ikuwe kitu moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe mama, jua yule amezaliwa na mama kama wewe. Wacha kumwekea masharti. Wewe umezeeka na wewe unataka walinde familia, wapatie time. Pewe sifa. Bwana inuliwe. Sio sumbua. Ujue kwamba kabla wakati achaoa alikuwa anakununulia kilo 5 ya sukari. Lakini ameoa, budget imepanda, akinunua 2 unashukuru Mungu. Sio useme leta ile 5, wewe ndio umezuia. Je, yule mrembo ako naye anataka mafuta mazuri, anataka nywele iwekwe poa, anataka kiatu kizuri. Unaona ile kilo 5 imeanza kupunguka. Imeanza kupungua. Na wewe mama hapana mpatie gharama kubwa. Mpatie kia. Na yeye ujue na yeye anafaa akae asikae kama mzee. Asema amezeeka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo inatuomba Bwana amefanya kila kitu kuwa kusudi yake, na hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hivyo ameweka kila kitu kwa kusudi wake. Uwezi ukampangia, ndio nikwambia yeye apangiki. Yeye ni mtu aliyojipanga mwenyewe. Ndio naambia wanafunzi wajipange, msiongojee walimu wawapange. Watawapanga na 25%. Lakini 75 utaangalia kama samaki yuko kwa maji. Kama ujipange wewe mwenyewe. Ati unaona mama Saida ako karibu na dadi, ndio na umuonyeshe uko serious. Hata akikwambia umesoma nini, au utamwambia hiyo hiyo masaa. Akitoka hivi kidogo, unafungua TV unaangalia. Na ukiangalia unaangalia kanuguso, eh? Mnaangalia mufu ingine. Vitu vingine in fact haiwezi kawasaidia. Angalia ile kitu inaweza kukuchenga katika akili yako. Kifungua mpiri usikie vile na upiri, itakuchenga. Itakufungua kwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio unaangalia vitu vingine unafurahisha mama na dadi. Ulikuwa unasoma lakini zimefunguliwa, ukienda opener tunapata uko zero. Bwana Yesu apewe sifa. Ala unasema mlikuja kupumzika. Kwani mmefanya kazi gani? Mlikuwa mnalima? Mlikuwa mnasumbua walimu shule. Afanya homework umalizi. Mimi siku hii aniite tukuye na wewe tukutandike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kila chamba imewekwa kwa wakati wake. Kuna wakati wa uzuri na wabaya kwa ubaya wao. Kwa hivyo usinungunike kukwasika kwa ajili ya jirani yako, kwa ajili ya rafiki yako, uone abadiliki, wewe muombea Mola, Mola ndiye atatenda. Sisi kazi yetu ni kuomba, tunamwongojea Bwana. Tunamwambia Bwana, sisi tumeomba na mahali tumeomba tumefika. Usikubali nipungukiwe na imani. Nipatie ujasiri, nipatie imani, nipatie uvumilivu, tuendelee katika safari. Kwa sababu maandiko yananiambia wabaya wamewekwa siku yao. Kwa hivyo wewe unahangaika nini? Ikiwa mwana wa Mungu hangaiki, ikiwa yeye aliyemtuma hangaiki, yeye anangojea siku yake ya ubaya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila chombo imewekwa kwa kusudi wake mwenyewe, na yeye ameandalia hata wabaya kwa wakati wake. Kwa hivyo usichukie yule mbaya, zidi kumwombea. Labda maombi yako itamuinua, itamfungua. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kumtenga, kumwombea Bwana. Kumwombea na kukaa na yeye na hekima. Usisema aliniambia tuandamane na mganga kwenda kwa waganga. Mimi nasema umwombee. Na ukae na yeye na hekima.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 5, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika atakosa adabu. Aliye na moyo wa kiburi ni nani kwa Bwana? Ni chukizo. Hapendi mtu wa moyo wa kiburi. Wakiona nini wewe utaniambia nini? Kama ni pesa niko naye, kama ni nyumba nzuri niko naye, kama 2 bedroom mimi naishi, wewe kazi niko naye, utaniambia nini? Kuna in fact wale wako na kazi hapa kubwa lakini haonyeshani. Lakini wewe ukipata 10,000, 15,000, hata anaweza kukurusa kwa njia. Unaona? Lakini wewe una struggle, unakuwa mama mboga, unaofanya mchengo, unasomeza mtoto. Si ndio? Anakudharau. Lakini maandiko yatuambia ya kwamba hivi, mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini wakubwa mko hapa, msi wadogo wenu wawasoea. Mimi naambia Esther msoeane sana. Ukiwa umeachiri mtu mpatie distance, wacha kumsoea. Ukimsoea utampatie heshima. Wacha kusoeana na yeye sana sana, utapata baraka. Utaona yeye ni mdogo kuliko wewe, utampatia heshima. Na hiyo itakuondoa katika hali ya baraka kwako ukikosa kumpatia heshima. Kwa hivyo keep a distance, eh? Lakini sio ile 1 kilometer. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo msizoeane nao sana. Mzoea hawatakupatia heshima. Na wewe ukizoea mkubwa wako kila saa utakosa baraka. Kama uchui utakuja polepole nikueleze jinsi utakosa hiyo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwenye kiburi ni chukizo kwa Bwana. Mmoja mwenye kiburi ajiinua. Unaniambia mimi nilienda nikafanya hivi, kesho nikaenda nikafanya hivi, kesho nikafanya hivi, utaniambia nini? Maandiko yatuambia ni chukizo kwa Bwana. Wacha yote tumshukuru Bwana. Tuseme Mungu, yale umenitendea, tendea na wengine pia. Najua mimi nasikiliza vitu mingi sana. Ndugu mmoja alitoa ushuhuda, sitaki nimueleze ni nani mbali, nikaona kwa ringigo. Akasema amesaidiwa sana, ametolewa katika mahali ya kuelekeka. Ameletwa kuonekana kuwa mtu. Akaambia yule aliyomsaidia, ndio amemsaidia, lakini akumbuke kuna wale walio na shida kuliko yeye. Haleluya. Unajua huyu ana moyo wa kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ana moyo wa kiburi. Alisema ndio ulinisaidia, ukanipea pesa ya biashara, umenijengea, umenifanyia hivi, umeniahidi watu. Hiyo roho Bwana alikupatia usidi kuwa nayo, na ukumbuke wale walio na shida kuliko mimi. Huyu hana moyo wa kiburi. Anataka hata mwenzake asaidike. Sio wale waliofungia wengine wasibarikiwe. Sio wale wanaofungia wengine wasipate kile kitu. Wanaona wapate wao peke yao na kuwe stop. Omba hata wengine wale walio chini yako wapate kusaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliomba. Nikasikia amenigusa moyo. Nikasema hata Mungu mkumbuke. Asaidiwe hata yeye alikuwa chini. Lakini akamwambia wewe kile umenitendea ndugu yangu, utendee na wengine. Kuna wale wako na shida. Si hapa tu, uangalie hata kila mahali walio na shida kuliko mimi, uwasaidie nao pia. Huyu ako na roho ya upendo. Ana moyo wa nini? Wa kujiinua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ana moyo wa kiburi kwa sababu analia hata yeye ndio amesaidika. Lakini kuna wale wamefinyika pia wanataka wasaidiwe. Kwa nini wewe hutaki wasaidiwe? Ukienda ukiwapata kile kasini unachochea kabisa ndio watolewe. Ukienda ukiwapata mahali pengine wanongojea, unahakikisha wasiingie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kama ni milioni mlikuwa na wewe mnasema huyu hawezi akalipa. Wewe unamjua hawezi akalipa aje? Si nitamlipia. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona hawezi, lakini Bwana anaweza. Yule waweza wote alifanya, wewe ukaweza. Ukaingia mahali pale na yeye Bwana atamgusesesa, Aingie mahali pale apate kulipa hiyo raundi na aonekana akiwa kama Mungu. Wale wanaamini tuseme amen. Kwa hivyo usiseme mwenzako hataweza. Usidharau mwenzako ya kwamba hatafikisha mahali umeuko. Mpatie heshima, patie heshima yake. Ndio Bwana aone ya kwamba uko na upendo na roho ya heshima kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kudharau mwingine ya kwamba hatafika mahali huko. Unaweza kudharau ya Bwana hatafanya ile vitu umefanya katika nyumba yako. Lakini Bwana yeye ni nani? Aliambia kijana, ni nini unataka katika maisha yako? Niambie mimi, nitumie nini akaunti yako. Ni ukamilishie hayo yote. Huyo sio Mungu. Kwani mnataka Mungu aina gani? Mnataka Mungu akutendee ache? Ikiwa uko kwa hata kibarua ya kwenda mjengo, utatafuta mjengo upati. Lakini siku moja Mungu akasema utaanzia hiyo. Ndiye achunguze moyo wako. Ni moyo wa kiburi. Unajua kitu hatujui. Si ati tunapata kile tulio nayo kwa ajili ya mapenzi yetu. Ati kwa ajili sisi tuko wazuri. Lakini Mungu wetu anataka upima ni moyo gani tulio nayo. Wewe ukipenda mahali pale utasaidia, ama utaenda mahali pale ukiwa unapokea rushwa. Wewe ukiingia mahali pale utasaidia, ama utakuwa ukipokea rushwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akipeana lazima ajue vile anapeana. Atakuangalia moyo wako wakati unaopokea unafanya nini. Wakati tunafika tunasema tubomoe kanisa tuchenge, unatoroka miezi 2 ya 3 unaingia. Wakati tunasema hao watoto wasaidiwe, unatoroka, huwezi ukawasaidia. Hati heri wale wanaotoa kidogo nusu ya ile. Wanajulikana kwa moyo wao wote ya kwamba hawana. Wewe unatoroka unakuja wakati umemaliza hiyo function ya kufanya nini? Ya kupeana. Ama hao University Sunday mtanitoroka muniachie mimi peke yangu, nitawanunulia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo akipeana, yeye anajua jinsi amepeana. Akiinua mtu kazini, anajua ni mtu aina gani. Usitete, yeye anachunguza moyo wake ndiye anainua mtu. Hawezi akainua hivi kwa ajili kuinua kuku. Ndio anatupenda sisi zote. Lakini kumbuka alitupenda akatukuvia tupate ukombozi. Hakutukuvia tukue stagnant kwa sehemu moja. Lazima tukue werevu, kwa sababu wale watu wameokoka ni werevu. Wanajua kuangalia ni kipi gani Yesu Kristo anataka, ni nini hataki. Mostly kitu anapanda sana sana ni upendo. Upendo kwa watu wote, awe mchawi au mganga au muachi, mpende muombe. Mpende muombe, sio mpende muende na yeye kwa mganga. Mpendo, hiyo ndio upendo. China upendo inaingilia mahali pale. Usihesabu na maana ngapi umempenda, usihesabu maana ngapi umeassist jamii yake, usihesabu ni maana, wewe mpende, peane upendo. Kwa sababu kile tulio nayo ni mali ya Bwana. Akitaka sahi anachukua. Anapeana mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Akasema yule mwenye Kristo kwa Bwana hakika atakosa adabu. Mwenye kiburi, mwenye kuchinua, mwenye kufanya nini? Atakosa adabu. Unajua kuna kitu ikiwa hata baraka ilikuwa kwa nyumba yako ipumuzike kidogo. Kuna kitu hiyo unaweza kutendea, kuongea, Bwana akuachilie. Akuachilia, shetani anaingia sana. Anafuruga. Sio Bwana anakuangusa, anakuachilia. Kwa sababu hukuona maana ya kupewa na kupeana. Yeye ukuachilia, unaanza kuwa na mfugufugu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kusema niliona Daudi alikuwa aje? Alikuwa mtu mzuri kwa church. Jenny alikuwa aje? Alikuwa mtu. Na mbona saa hii ameanza kuwa hivi? Kumbe kuna kitu alichinua akawa mwenye kiburi na Bwana akamwachilia. Unajua Bwana hataki moyo wa kiburi, anataka moyo wa kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Inuliwe. Yeye hutaka moyo wa kunyenyekea, hataki moyo wa kiburi. Anataka moyo wa kunyenyekea. Hataki moyo wa kujiinua ati mimi ni nini?
Hata nini utaweza kuniambia mahali nimefika hujafika? Eh? We bado. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Mungu wetu anataka mtu wa kunyenyekea. Uwe una nyenyekea mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nashukuru wale wakubwa niko nao hapo wananyenyekea, wapigie makofi. Unajua kitu nimeshangaa, wacha turudi nyuma. Ikiwa kuna wale wameachiliwa ya university na hao wakubwa na wachamuka watoe ushuhuda, wale wenu. Ingekuwa mimi ningeamka niseme nashukuru Bwana kwa sababu alitumia huyu dada yangu Esther akanipeleka kazi, nimepata pocket money, nimepata ya kulipa nyumba, hata ikiwa ni siku moja ulikuwa nayo. Lakini wapi? Wameenda. Kama wameenda wacha tuwapokee next week, si ndio? Anashukuru, akishukuru na yeye Mungu amfungulie hata wakati atakaporudi. Zaidi atakumbuka alishukuru aguswe. Malaika wa Bwana atamkumbusha. Esther atakumbuka, malaika wa Bwana atamkumbusha. Hata amwambie leo kuna kazi. Lakini mnasemanga kushukuru ni kipawa, ni vile mnachilea katika kiroho. Nyinyi wenyewe mnaona ni kawaida. Sitaki muone ni kawaida. Nataka muone kuna Mungu aliyetembea kwa Esther, aliyetembea kwa mimi nawakumbusha wanafunzi. Mimi nawakumbusha. Hata sio kumnunulia askari peke yako, kusimama kwa madhabahu ushukuru na yeye ainuliwe mahali yako Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua ukiwa na watoto tano, unajua yule unapea hata hii pesa inasema asanti. Kuna yule asemi asante. Junior ako wapi? Junior asimame kwanza, ako hapa? Hakuna, ningewapatia story ya hiyo mama kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu kwa nini namtoa kwa example. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale wa university wangesimama hapa waseme ni asante. Tunashukuru kwa ile muda tumekaa mahali pale. Kwa sababu tunaenda this week, tunaenda. Usikia vile Ronaldo alisema, usikia vile Silvia alisema, alishukuru. Lakini kama nyinyi mko hapa na mmejificha huko, ile zawadi ilikuwa yenu, nitapeana Silvia na Ronaldo. Yesu apewe sifa. Lakini kama hamuko, next week nataka kushukuru kwenu nione vile mnashukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usikuje uniambie sikukua, labda nimekuona. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuwajulisha wapate kuelewa kushukuru ni nini. Unajua unaweza kushukuru, mwingine ajui maana ya kushukuru, afunguliwe macho apate kuona. Mwingine aangalie kwa nini, kwa YouTube vile unashukuru, akiwa hata mahali yako akumbuke kumbe kuna kushukuru kwa Bwana. Kushukuru kunainua watu katika kiroho. Kushukuru kunafungua watu wanaokoka. Uone kama kushukuru ni hiyo baada iliwekwa ya bure. Kwa hivyo watu tupende kushukuru. Hata ikiwa ni mchengo, simama ushukuru. Kwani kuna nini? Si ni kazi? Kazi ni kazi. Ikiwa ukipea mama anachukua hata ikiwa 200. Unaacha kushukuru yeye kwa sababu hiyo ana njaa amepokea. Na wewe hiyo mchengo ungelala njaa. Lakini umepokea, unashukuru kwa Bwana. Ndiye anafungua, hata malaika wanaenda kumwambia tulisikia leo Choni alishukuru vizuri sana. Mungu anapenya njia. Nasema huyu mwanangu angeshukuru hata kidogo. Huyu mwanangu angeshukuru hata kidogo. Tuko pamoja. Nikameunia Saidi. Saidi anashukuru, kesho utawekwa hapa kwa mchengo kuwa supervisor hapo. Unasema supervisor ama nyapara? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Utastuka. Ulianzia 500 unaribu ngiri moja 200 ya mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Sita. Kwa neema na ukweli uovu usafisha. Kwa neema na ukweli uovu usafisha ama unafunika maovu. Kwa kumcha Bwana watu ujiepusha na maovu. Unajua ukijua Bwana sana, ukisoma maandiko neno lake, Agano ya Jipya na Agano ya Kale. Yafanya nini? Unajitenga na maovu. Unajua nikifanya hivi, nikifanyia mzee hivi nakosa. Nikienda kusangenya yule rafiki yangu na pesa tuko pamoja naye nakosa. Nikifanya hivi nikiinukia mwingine mahali tuko nakosa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndio tunaambiwa ya kwamba kumcha Bwana watu huepushana na maovu. Na neema na ukweli usafisha nini? Uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anafanya nini? Anafanya ukaribie yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anakufanya kupitia mwanaye Yesu Kristo akukaribie. Ndio tunasema kushukuru ni sawa. Kuna mtu anaweza kushukuru lakini anashukuru hapa, lakini sio rohoni. Kuna mtoto wako anaweza kushukuru, ukimwangalia anashukuru kwa ajili wengine wameshukuru, si ndio? Lakini kuna yule anashukuru na kweli ameshukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Njia zako zikumpendeza Bwana. Ukitenda kulingana na sheria, ukitenda kulingana vile mapenzi ya Bwana anataka, uwapatanisha hata maadui wako, uwapatanisha nao. Wanakuja kama wametumwa wakumalize, wanafika karibu, wanaona huna dhambi, wanakuwa marafiki kwako. Vile Jordan yakuwa rafiki kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Jordan alikuwa rafiki kwa nani wanafunzi? David. Good, mpigie makofi. Inaonekana raundi hii mlipigiwa ugali mingi sana mpaka mumelala. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafunzi tuko tusimama safari moja. Wanafunzi wanajikokota, angalia hapa mbele. Alex umeseka leo. Tukae. Father of the Abraham alikuwa anaitwa nani? Mimi huwezi ukanijibu ukiwa umekaa. Unajibu mwalimu ukiwa umekaa. Si unaona wamelala. Sera. Jera. Tera. Nani amekubaliana na yeye? Wangapi wamekubaliana na yeye? Kwa hiyo wengine hawajui. Si ndio? Mpigie makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ibrahimu alimaliza miaka ngapi na akaaga? Aliaga ama alipumzika? Wote watakosa, hakuna zawadi kwenu. Tuendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Afadhali mali kidogo pamoja na haki. Fanya yaliyo haki na mema machoni pa Bwana, ndiye apanue njia zako ama baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko atuambia kitabu ya Methali ya Solomon ya kwamba afadhali mali kidogo pamoja na haki. Ile ulio naye kidogo, shukuru Mungu. Usiende ukafanya uchanja ndio upate mingi. Kula ile kidogo, usiende ukanyanyasa wengine kule kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile mali ulio nayo wacha kuwe haki. Kwa sababu ukichenga na Shetani utabomoa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusikubali kuchenga mapato yetu na Shetani. Tukule yaliyo haki na ukweli, nitafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Atuongee. Bwana inuliwe. Nakumbuka wakati nilimaliza mwaka wangu wa form 4. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipofika huko nikawa na asora. Nakumbuka nilikuwa na 2700 ilikuwa imepaki katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaona hii hali ya kuambia kucha, wewe ni cousin yangu, wewe ni auntie yangu, tukae, si ndio? Unajua ukicha kwa mwenyewe ujipange Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ujue huyo sio mama yako, sio baba yake. Hata ndugu yako anakufungia mlango. Ujui? Hata ndugu yako anakufukuza, anakufungia mlango.
Kwani ni uongo? Bwana Yesu apewe sifa. Kupiga hesabu yangu, na nataka watoto wa mama mkuwe na hekima. Ikiwa wewe ni msichana umetoka mahali pale, ukija kukaa na dada yako, kuwa mtu wa hekima na maarifa. Usije kusikana na wale wamepoteza network. Ambia Bwana uniongoze, mimi ni youth, niongoze nikienda kule Nairobi mtaani, yule tunayehusikana naye kama ni rafiki. Lakini rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Au mtu ameokoka, au mtu anafuata njia zako, ndio mtakaa vyema. Sio leo mtu anakupoteza anakuambia tuende Koinange tutafute pesa. Si kuna wale wanaambia hivyo wakifika Nairobi. Unaomba. Mimi mambo yangu fika huko, nijua sio baba sio mama. Wacha kuona mambo mbali ya ndugu ya dada, hata dada anaweza kufukuza. Wanapeleka watu huko USA na wanawatenga na anajua sio kwao, lakini wanawaachilia. Kwa hivyo mimi najua kwamba rafiki aliye mwaminifu ni Yesu Kristo. Fika mahali hapa, maombi yangu niliomba mimi, nilikuja nikaingia kanisa da. Nilikutana na dada mmoja alikuwa ameokoka kutoka Western. Kaniambia sasa hata ikiwa umewekwa hapa, huyo kazi ni amekubea masiku machache ya kuishi na yeye. Kwa sababu ng'ombe ya wenyewe ukikamua inaoza lini? Jioni. Kumbe unajua, sipigie makofi. Machini tulikuwa tunatoka, si kuangalia kwamba nimemaliza shule. Wewe ukiwa umemaliza shule, wacha kuangalia kwamba unataka ofisi, umesoma sana, umekuwa hivi na hivi, uwezi ukafanya vibarua. Bwana Yesu apewe sifa. Pole sana Esther na Sedi. Najua kuna wale wanawasumbua kazini, wanasema hii kazi umetupatia ni ngumu. Aende mahali rahisi iko. Hakuambia ni ngumu. Wewe umemwambia bye. Waende mahali rahisi. Sasa tulikuwa tunamuka kwa miguu mpaka Kariobangi South. Na by 10 wakati wangu vijiti tatu ilikuwa nauza shilingi 5. Lakini huyo tulikuwa anatuwekea 6 shilingi 5. Kwa hivyo tunakuja tunapata da. Tukausa. Huyo dada akaniambia, na kulikuwa ukame wa maji. Ni kitambo sana, 90s. Kaniambia sasa tunafanya, tutatafuta kibanda. Naona ameniambia tufanye nini? Na tumetoka shule. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaweza kuuza kibanda mwanafunzi? Unaambia mama, dadi, hiyo ni uchafu. Kwa sababu umemuona kali. Unataka ile kiatu smart. Kwa na kofia siku hizi mnafaa kama Godfather. Bwana Yesu apewe sifa. Tukafanya for 3 months. Unajua mahali unatoka, tukasema naye sasa tutaenda Gikomba. Na Gikomba unajua breakfast yako ni ile machungwa mbichi, na unajua ile machungwa mbichi ni ile na mwago mwago huko. Unang'ang'ana, unasafisha, unakula. Usifikiri life is easier. Mimi naona hawa watoto wanamaliza, mnacheza na mali ya mama yako. Unacheza na mali ya baba yako, ana struggle lunch ya kuli, anakula saba. Anaamuka asubuhi, hata breakfast ya kule. Mtu atakuwa success ni maisha yake ni yule anaheshimu shilingi hela ya mama na dadi. Ndiye Kristo makofi. Ataona vile aliye struggle akamsomesha mpaka mahali amefika. Si akifika kule uni anaanza kuharibu haribu kwa sababu ni yeye anakuja kulipa. Si wanasema hivyo? Na wewe unakuja kulipa. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona 2007 mzee mwingine alifikisha huko Kenya, Kenyatta Airport, Jomo Kenyatta, akaambiwa ako na loan ya 700,000. Hawezi akaenda USA kama atafikiria loan. Na huyo ni mzee wa 80 years. Wewe utaona nini? Kenya ya siku hizi ni tofauti, sio ile Kenya unajua. Inataka watu wamejipanga. Lazima ujipange. Ukikataa kupanga, ukipanga utapangwa mwisho ukiwa umezeeka. Kwa sababu hakuna kitu ya bure. Ile kidogo unapata, hiyo ni neema kwa Bwana. Unashukuru Bwana, ni asante kwa sababu serikali imepeana hii niko nayo. Wacha niitumie vyema, sio niharibu kwa sababu ni ya serikali.
Hiyo ni neema Bwana alifungua, ndio wakaguswa. In fact kama hawakuguswa watoto wengi wakuwa machangili nje. Ama ni uongo? Kama mnaingia bure hata mnashukuru, sijui kama mnaombeanga hii serikali yetu. Kwa hivyo tusione mahali tumefika tusahau mahali imetutoa. Najua hapo ndio mwanadamu anasahau. Anasahau mahali ametoka, anaona upaya wa katikati. Sitaki wewe mwanafunzi ama yeyote aone upaya wa katikati. Kama akisema ingia, lipa hostel, baadaye nitalipa school fees, hata ikiwa ni kidogo. Sio ingia. Lakini wakati wangu ulikuwa unalipa kabla hujaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Ronaldo na kina Silvia, lazima ulipe ndio ingie. Ama ni uongo? Lakini hao mliambia ingia, msikuwe na kiburi. Ndio maandiko yatuambia Bwana uchukia moyo wa kiburi. Msiwe na kiburi, muweze kumsuse hiyo pesa hata ikiwa ni 20 hata 15, make use of it. Bwana Yesu apewe sifa. Waanze kurandarana madisco usiku kwa sababu uko nayo kwa mfuko. Eh? Utameswa. Unajua nini kinawamesa? Utapoteza network. Unakosa vitu vingine ufanyi, alafu unaenda kudanganya mzazi. Nataka wazazi ni wachanue. Mwanafunzi akiwa university akuje kutangaza ya kwamba ati mtihani wangu imepotea, mkatase. Mlete kwangu. Kwa sababu atakuwa na masoea. Watasema sile ni sawa, wanakuja kulipa. Hatujakataa mtakuja kulipa, lakini hamuoni maana ya wazazi. Eli yule aliyo mahali pale anaona maana ya wazazi. Ukiwa na majivuno na kisha miaka kabla hujamaliza ikatwe, baba na mama hatakumbuka, kwa sababu atasema wakati ulipokuwa nayo ulikuwa na majivuno. Ama ni uongo? Ulikuwa na kiburi, hukutaka kunisikiliza. Ulikuwa unakaa huko hata kifungu unasema hujui kama kuna kanisa. Unajua wengine walisahau kanisa. Ama ni uongo nasema? Ukiangalia mali kwingi walisahau kwenda kanisa, sio vile walikuwa. Walisahau kwa sababu wako na wanasema watafinya ndiri ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue ile serikali inafanya ni kwa ajili ya neema, sio mapenzi yako. Na hizo neema usiache zipotee, uanze kutumia mbaya. Ukionyesha wazazi unaweza kutumia, unaweza kukaa hata miezi 6 bila kumsalimia, anakublock kwa simu, si ndio? Kwa sababu unamuuliza ukweli, anablock namba yako. Wewe unaenda wapi? Mimi napenda kusema hata Uhuru anaheshimu mama yake. Na ni mzee. Hata Ruto anaheshimu mama yake na ni mzee. Wewe ni nani sasa? Ati una block simu ya mama yako asiongee na wewe. Unamjibu vile unajibu. Ujibu mleta hapa. Siku ile atakuja. Alikwambia hii, unajua nilikosa ilipotea, mlete. Tunajua ile nini? Ile uchanja wa sungura wako nayo. Unapata labda alienda kusurura surura, hakuingia kwa dara. Na kuna masharti. Najua hiyo masharti uweze ukaijua, wewe mlete. Mimi ukikanyaga katika hilo ukiingia hapa usikuje kunichanganya. Afadhali uende. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hawa sasa vile wamekaa hivi ndio wamechukua, wamesikia uchungu wa kiatu kimewafinya. Wewe unaweza kuona kusoma, kusomeshwa ni kawaida. Sio kawaida, ni neema. Kwa hivyo lazima umpatie mzazi wake heshima, ndio Mungu afungue njia wewe usome umalize katika heshima. Unaona Silva na nani na Ronaldo wako karibu kumaliza, lakini hakuna kesi yao. Kwa hivyo usilete kesi hapo ukiwa first year, second year, peleka kesi yako huko mahali ulikuwa unakula raha. Wako sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yale machukuu wazazi wanafanya kuwaelimisha, kufanya hivi, kama ni kitu enda waacha kwenda kucheza cheza hapo, alafu unaleta unaanza kumdanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie ukweli, ambia baba, mama iko hivi na hivi. Na yeye pia anaomba kwa Mungu. Yeye anaenda through, kama ilikuwa makosa balance inakuja. Kuna mtoto mmoja alinifurahisha sana, tulikutana naye katika kazi. Nikamuuliza, msichana wangu mbona umekuwa hivi? Kaniambia ni maisha. Akacheka. Nikamwambia maisha gani? Naona Tukurudishe primary, university imekuwa. Akaniambia bwana, kitu kimoja nafikirianga, nikifeli mtihani moja, baba na mama watatoa pesa wapi wanilipie? Ananiambia hiyo kitu akifika saa 8 namsumbua. Kwa hivyo anasoma ya kwamba hatasoma tena. Tukipigia watoto makofi wana wanafanya hivyo. Nikamwambia wewe enda, atakuombea kwa Mungu akupatie breakthrough ya kusoma na kufungulie njia, usiwe unahangaika usiku. Kwa sababu ukiwa na mawazo ya kuhangaika utakuwa na njia ya kusoma vyema ndio bidi. Kaniambia niombee sana, hii ndiyo inanifanya hivi. Hata saa ingine sikuli nikifikiria Mungu tu sasa nakakalia pepa, anasema nikianguka hii moja narudia. Na pesa ya kurudia si ile ya serikali. Hata ikiwa ya serikali, unasikia vile ameniambia ni katoto kasichana, hata ikiwa ya serikali nitalipa. Wasasi watatoa wapi? Na nashukuru sana serikali iliniambia enda shule, lipa hostel. Unasikia vile huyu mtoto anashukuru. Enda shule, lipa hostel, eh? Pesa malipo pengine baadaye. Ajua huyo mtoto tayari ameshukuru kwa serikali. In fact wasasi mna struggle ama mstruggle? Na wewe ukifika hakuna kitu hao watoto wa university hawajui, waambie ukweli, wacha kuwaficha, wacha kuwaita daddy, wacha kuwaita mami, unawaharibu. Mwambie ukweli. Muonyeshe your seriousness. Akichirusa mwambie rusa, kama ni dawa tutakupatia, wako wengi kwa tumbo. Umwambie hivyo, uone kama atakunywa. Kwa hivyo kitu ya maana ni kuomba, na sio vyote vinaombewa kwao. Kwa sababu hao ndio tunataka waonyeshe huyo hawa njia nzuri. Wanaenda wanajivunia pia. Ama iko aje? Kwa hivyo tuone yale inaweza kufanya watoto wetu wasicha wakapate labu. We mwambie akikosa kutii, lawama ni kwake, sio kwako. Wewe umemaliza. Wengine wanafika wanasema wao wamekuwa kubwa wako na ID. ID ni nini sasa? ID ni karatasi. ID ni nini? Inakupeleka wapi? Inakuidentify wewe ni si mtu wa mke, lakini huwezi akakupatia kibali ya kujiwezesha katika maisha. Kwa hivyo usipata ID anza kulingia wasasi, wamwambie wewe ni mtu mkubwa. Mkubwa unamaanisha mkubwa gani? Wewe ni mtoto chini yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 9, moyo wa mtu ufikiria njia yake, bali Bwana usiongoza hatua zake. Moyo wa mtu usifikiria hatua zake. Wanaofanya mtihani wanasema hata tukikosa tunapanga vile tunaenda kuambia msae. Tunapanga vile tunaenda kuambia mama. Bwana Yesu apewe sifa. Natuma malaika, saa hiyo namdanganya, malaika ashuke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hiyo moyo wa mtu uyafikiria njia zake, bali Bwana uongoza hatua zake. Kwa hivyo unafikiria njia zako, vile ulivyo ndivyo Bwana atakuongoza. Kwa hivyo lazima uambie Bwana akuongoza katika fikira, sipate kibali machoni mwako. Akuongoze, lakini asiache wewe kuongoza. Mimi napenda kuambia youth ya kwamba usiache mwili ukuongoze, ili Roho wa Bwana akuongoze. Mwambie Bwana nashukuru kwa sababu umeniumba vile nilivyo. I'm a girl, I'm a boy, lakini control my body. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewa? Sio ya kwamba umekuwa mkubwa umeanza kuonyesha ukaiti, unasimamia baba, unasimamia mama, ama baba akosa kuwa karibu, mama anaogopa kukuongelesha. Bwana Yesu apewe sifa. Umemfanya amekuwa vya, hata hawezi akakuongelesha, unamtolea macho. Unajua vile unatolea mama macho na wewe utatolewa. Si unaanza kupanda. Ukiheshimu mama, hata wale ukifika wakati wako watakuheshimu Bwana. Watakuwa watulivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha utawaliwe na Yesu Kristo.
Uliomkaiti waambie Bwana nataka. Uliosumbua unataka Bwana mimi sitaki kusumbua. Nataka nikuwe mtoto mnyenyekevu, mtiifu. Nataka kuwa mahali naenda na hata mimi naheshimika. Mpaka mtu aliye kando anasema ningekuwa mtoto wangu unatamani kuitwa fulani. Tuko pamoja wanafunzi? Bwana Yesu apewe sifa. Uchifiche chifiche kule mnayosoma. Tunajua yote. Mnamulikwa. Nikumulika. Naita Wita, namwambia Wita nimemulika. Naita Esther nasema nimemulika machacharia. Hebu piga simu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mkienda kule kuwa vile mliko hapa. Msije mkabadilika. Mkuwe vile mliko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo Bwana, wacha Bwana watawale na waongoze katika njia zilizo safi. Ndio Bwana kukata maneno huwa katika midomo ya mfalme. Kinywa chako akitakosa katika hukumu. Mfalme yeye akiwa na kesi anahukumu vile anataka. Lakini katika kukata kwake Bwana huwa macho kumwangalia. Katika kinywa hakitakosa hukumu. Kwa hivyo wakati unaongea jambo ya fulani, kitu fulani, lazima uchiochi kabla hujaongea. Labda ambia Bwana yale nitakapoendea katika ile komiti tulio naye, nisije kuwa mtu wa kuchochea, lakini niwe mtu wa kuelimisha. Nikienda nikafika katika ile kamati nilio naye, niwe mtu wa kupamba, sio mtu wa kubomoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila mahali unaenda ukue barua iliyo njema inayoweza kusomeka. Ukue chumvi iliyo na ladha, sio iliyo nipoteza ladha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae tukisikiana sisi kwa sisi, vile methali ya Solomon imetuambia, tukae wanyenyekevu na wenye kumcha Bwana. Tujue kila jambo unaotenda Bwana anakuangalia, anakuona akiwa katika kiti Yesu. Kwa hivyo utende yaliyo mazuri, yale yanayoongozwa na akili za Bwana, si akili zako. Kwa hivyo akili ya mwanadamu tuweke kando, tuambie Bwana atawale katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sina mengi, Bwana awabariki na Mungu azidi kunena pamoja nayo. Bwana awabariki.
Jina langu naitwa Samuel Tuma na niko na shairi. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, ile ndiye ya kweli kutoka kwa Mungu, na sisi hatuwezi kuisahau, na sisi hatuwezi kuisahau.
My name is Samuel Son. I will make you fisher for men, fisher for men, fisher for men. I will make you fisher for men if you followed me, if you followed me, if you followed me. I will make you fisher for men if you follow me. My name is Ian and I have a song. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I praise your name. You are my all in all. When I fall down, you lift me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, your righteous Lamb of God, worthy is your name. Jesus, your righteous Lamb of God, worthy is your name. Thank you.
My name is Enoch and I have a song. Danieli mtumishi wa Mungu aliota ndoto ya ajabu, wanyama wale tofauti, nguvu zao ni tofauti, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka.
Shuka.
Danieli mtumishi wa Mungu aliota ndoto ya ajabu, wanyama wane tofauti, nguvu zao ni tofauti, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka.
Shika,
Shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, na Sabato uikumbuke.
amu Jitetee
jina la Mungu, na Sabato uikumbuke.
amu Tangazo kubwa litagonga dunia hii likitangaza zamani zile za
munyama
na 666 kwa watu wote duniani wamuabudu munyama, kwa watu wote duniani
wamuabudu
munyama.
Tangazo kubwa litakuja
dunia hii likitangaza zamani zile za mnyama na 666
kwa watu wote duniani wamuabudu munyama, kwa watu wote duniani wamuabudu munyama.
Shika,
Shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, ya Sabato uikumbuke.
amu Jitetee
jina la Mungu, ya Sabato uikumbuke.
amu Nguvu za giza
zinagonga ile milango ya kanisa, lengo lake ni kuharibu siku ya Sabato. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu munyama. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu munyama. Nguvu za giza zinagonga ile milango ya kanisa, lengo lake ni kuharibu sikukuu ya Sabato. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu munyama. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu munyama.
Shika,
Shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, ya Sabato ikumbuke.
amu
Shika imani ya Mungu, ya Sabato uikumbuke.
amu
My name is Ashley Mkamboka and I have a song. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord. I'll be somewhere working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.